Je, mbunge aliyeshindwa kuzungumza Kiingereza bungeni aliwezaje kuchaguliwa kuiwakilisha Tanzania kimataifa?
Excuse me, excuse me.
Acha tuingie Dodoma tuone hali ilikuwaje.
Good morning, every member of parliament. I hope my ask here. Okay, excuse. Mheshimiwa, mambo ya ugeni na mambo yake. Kimsingi Mheshimiwa, naomba kura kwa ajili ya bunge la jukwaa la maziwa makuu. Samahani, naomba kura zenu.
Mbunge Mchungahela pia naye alipata fursa yake.
I goes to the name of Issa Ali Mchungahela, Member of Parliament from Lulindi constituency. I'm contesting the discipline for SADC Forum Parliamentarian.
Na ndipo mjadala mzima ukaanza kuchukua sura tofauti kabisa. Wengine wakasema huyu atawezaje kuiwakilisha Tanzania kimataifa?
Tumeshuhudia mwombaji mmoja ambaye amechaguliwa kuwa mwakilishi wa nchi yetu kutoka kambi ya walio wachache. Kwa sijamjua jina vizuri, lakini nimesikia anaitwa Shingo. Ulishuhudia mwenyewe Mheshimiwa Spika, alishindwa kujieleza Kiingereza. Hata cha kwangu kina nafuu.
Lakini wengine wakajibu, ni nani aliyesema uwakilishi wa kimataifa ni Kiingereza pekee? Tukumbuke, diplomasia ina wakalimani, waandalizi na timu nzima, si mtu mmoja kusimama peke yake.
Kambi ya upinzani wako wachache, na nafasi iliyokuwepo ya nafasi ya kambi ya upinzani ni nafasi moja tu, hakuwa na mshindani kwenye nafasi hiyo. Na huko atapokwenda atajifundisha Kiingereza na ataelewa.
Hakika Dodoma imetuonyesha wazi kuwa demokrasia si shindano la lugha, ni ridhaa ya wananchi.